Usifiwe Yahweh, Yahweh, wewe ni mwema. Yahweh, Yahweh, usifiwe. Yahweh, Yahweh, wewe ni mwema. Yahweh, Yahweh, usifiwe. Usifiwe.
Peke yako. Haleluya.
Mungu wetu mwaminifu, Baba wa rehema na wa utukufu, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako zinazoendelea kukaa pamoja nasi. Mungu, libariki neno lako ambalo sahihi tunakwenda kujifunza. Wewe utumegee kile ambacho umekusudia kutuachilia katika majira haya. Najua haya sio majira kwa ajili ya orchestra. Dunia nzima inatamani kukuona tena. Dunia imepoteza matumaini kwa sababu wamekuacha wewe. Ninaposoma kitabu cha Malaki natambua walikuacha miaka 500, alafu hatimaye ndipo ufalme wa ukaletwa na Yohana Mbatizaji akisema tubuni kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Tunajua kuna makosa katika vizazi vilivyotangulia. Tusamee na utukubali tena katika dakika hii, hizi zile nasaba zinazotusumbua tuweze kuzifahamu siri za wewe kutupenda, tukurudie wewe na wewe upate kurudi kwetu. Katika jina la Yesu, libariki neno lako na utukufu wako tufunike. Asante kwa sababu ya sifa zote zilizokurudia wewe peke yako kwenye kiti chako cha enzi, kwa ajili ya uzima na uponyaji, lakini pia kwa ajili ya nyimbo na kwa ajili ya sifa. Sifa na heshima na utukufu ni za kwako. Nijalie na mimi mtoto wako na mtumishi wako kulinena lile neno liloweka ndani yangu kwa usahihi, ili jina lako lipate kuinuliwa. Mguse kila mmoja kwa njia ya neno lako, katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Asante waimbaji, Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie kipengele cha pili. Jana tulisoma sadaka haipaswi kutolewa bila mtoaji wa sadaka kufahamu kanuni zinazohusu utoaji wa sadaka. Na tukaangalia kanuni ya kwanza ilikuwa ni swala la imani. Na jana imani tuliyojifunza ni imani inayohusika na masuala ya sadaka. Watu wengi wanatofautisha mada kwa sababu hawaelewi kuna tofauti ya imani. Na ndiyo maana ukimwamini mganga wa kienyeji ni imani, lakini ukimwamini Yesu ni imani. Zote zinaitwa imani. Ukimwamini rafiki yako ni imani. Ndiyo maana Biblia iko wazi, tumaini lako liko wapi? Yesu akawauliza wanafunzi wake akawaambia, imani yenu mmeiweka wapi? Maana yake imani ni kitu inaweza kaachwa, imani ni kitu inaweza ikahamishwa, imani ni kitu inaweza ikaathiriwa na kadhalika. Lakini jana tukaangalia kanuni ya kwanza inayohusiana na masuala ya imani, kwamba unapokwenda kumtolea Mungu sadaka, umuhimu wa imani una kazi sana, kwa sababu pasipo imani Biblia inasema haiwezekani kumpendeza. Na kwa sababu hiyo tunahitaji kupata imani ya kutuongoza kwenye kanuni ya kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kama tunahitaji kupata imani ya kutuongoza katika eneo la utoaji wa sadaka, uwe na uhakika kuna gharama ya mtoaji wa sadaka wakati imani yake ni haba. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka tuangalie kanuni moja yenye vipengele kama vitano. Kanuni hii ni ya pili kwa swala la leo. Kanuni yenyewe inasema hivi: pata maelekezo ya hiyo sadaka au hicho. Maana yake tukisema hicho, kuna sadaka iliyo inayebeba utu. Pata maelekezo juu ya hiyo hicho sadaka ni kiasi gani na wapi uitolee hiyo sadaka. Pata maelekezo moyoni. Tukisema pata maelekezo, maana yake lazima uwe benefit na Roho Mtakatifu, uwe karibu na Roho Mtakatifu kiasi kwamba akikusemesha usiku wakati unakimbia hospitalini, uwe na uhakika akikwambia simama, simama. Maandiko yanasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Na hii kanuni ni kanuni ambayo watu wameiacha. Narudia tena, pata maelekezo ya hicho au hiyo sadaka ni kiasi gani na wapi uitolee hiyo sadaka. Sababu sio swala tu la kutoa. Hii ndio mahali imewaumiza wengi. Na mimi nataka nitoe ushauri kidogo kabla sijasoma maandiko. Utoaji wa sadaka haupaswi kuongozwa na sheria, kwa sababu sadaka inayoongozwa na sheria haina baraka ndani yake, ina amri ndani yake. Na swala likishakuwa la mamlaka, hiyo huwa sio kitu cha kupenda. Lakini inapotolewa kwa imani, Inajenga uhusiano na Roho Mtakatifu, kwa sababu imani huja kwa kulisikia neno la Bwana. Maana yake kama mtu akisikia ndani yake huwa anasikia, lakini pia huyu mtu anayepaswa kutoa sadaka kwa maelekezo haya lazima pia ndani yake awe na neno linalohusika na sadaka. Sio swala la sadaka, lakini pata neno linalohusika na sadaka. Kwa sababu ukisema tu unatoa sadaka, wakati mwingine unaweza ukatoa kibudu au ukatoa kidini. Na ukitoa sadaka kidini umetoa kisheria. Na Mungu haipo kimapokeo, Mungu yupo kiroho. Na ukishaelewa namna hiyo utakuwa makini sana, kwa sababu hutastuliwa na mtu, lakini Roho Mtakatifu rafiki yako, maana Biblia inasema ni rafiki kwetu. Atakuwa anakuongoza, anakushauri kwamba hii leo kwenye majira tunayepitia, nisikilize mtu wa Mungu, tunapotoa sadaka hatumpi Mungu rushwa. Tunatengeneza fellowship, uhusiano kati ya mtoaji wa sadaka na Mungu anayepewa sadaka. Na lazima tuwe tahadhari sana. Kuna kitu ambacho nitakueleza kama leo Mungu akinipa neema nitakueleza. Kwa mfano, kama unatoa fungu la 10 na mahali unakotolea fungu la 10, yule unayempa fungu la 10, kama ni kanisani, kama ni kwa mchungaji, kama yeye asipoelewa kanuni ya kutoa fungu la 10 kwenye ile fungu la 10, hiyo sadaka iteketei. Hajanielewa, hajanielewa, hajanielewa. Ukitoa sadaka ya fungu la 10, kama mahali unakotolea sadaka ya fungu la 10, kama usipokuwa makini kumsikiliza Roho Mtakatifu, maana yake yule anayepewa fungu la 10, kuna fungu la 10 ndani ya fungu la 10. Sasa dini haiwezi kukuambia kuna fungu la 10 ndani ya fungu la 10. Kwa nini? Kwa sababu dini na sheria. Unasema dini ni nini? Dini ni mapokeo. Dini ni nini? Dini ni mapatano. Watu wakipatana wanaweza kupatana kwamba mafungu yote ya 10 tunalimia shamba ya kanisa. Okay. Kwa hiyo zikija fungu la 10, fungu zote za 10 wanalimia shamba ya kanisa. Wamesahau kwamba ile fungu la 10 yuko aliyeagiza anaitwa Mungu Baba wetu wa mbinguni. Na huyo Mungu akiagiza fungu la 10 hajaangalia shamba la kanisa kwanza, aliangalia uhusiano wa wahudumu wanaohudumu kwenye madhabahu yake kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka inapotolewa nje ya ile mpango na kusudio, kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu ile sura ya 18 mstari wa 25 anasema wale Walawi wanaopokea zaka nao watoe zaka kwenye zaka. Sasa unakuta unapeleka sadaka mahali unakopeleka, mimi sijui, lakini nakupa na maelekezo kibibilia. Ukipeleka sadaka mahali ambapo panafungwa huo mlango, uwe na uhakika hubarikiwi wewe na aliyepokea hiyo sadaka abarikiwi. Kwa nini? Kwa sababu ile sadaka haijateketea, imekaa. Bwana Yesu asifiwe. Alo, hili somo ninalo kwa Roho Mtakatifu. Haina maana msipopokea, mimi najua mbinguni wanapokea na ardhi inapokea. Kwa hiyo inamaanisha ni mahali watu wamechelewa wengi. Kwa sababu Mungu anapopokea fungu la 10, kuna vitu ambavyo lazima utavielewa. Kabla Mungu hajapokea fungu lako la 10, anaangalia na uhitaji ulio nayo, anaangalia na maisha ulio nayo, anaangalia na mwenendo ulio nayo. Ndio maana yule kahaba Rahabu alipotoa fungu la 10 la kuwalaza wale wapelelezi, Biblia inasemaje? Akawaambia, niwekeeni alama ya mapatano, alama ya agano. La nini? Munisaidie na mimi. Mmekuja kuangamiza Yeriko, lakini mimi niliyewalaza nisiungane na watakaoangamizwa. Kwa sababu kwa sadaka yake anatamani kuonana na Yesu wa msalaba. Si kitu mahali kwamba anapita kwenye ukahaba wake. Nisikilize mama yangu, naye nisikiliza. Sadaka yako kwa neema ya Mungu, sio kwa haki yako. Mungu anaweza kukuchomoa mahali ulikokwama. Kwa sababu ni mfumo mbinguni walioiweka, sio wa duniani. Na kama sio wa duniani, maana yake yule Mungu anayepewa sadaka kuna vitu anafanya kwa mtoaji wa sadaka ya zaka ya fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu kile cha Mwanzo sura ya 15. Pata maelekezo, narudia tena. Pata maelekezo ya hicho sadaka ni kiasi gani na ni wapi uitolee hiyo sadaka. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 15, ule mstari mdogo ni wa 8 mpaka ule mstari mdogo wa 10. Angalia, utaelewa tu. Akasema ule mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Sikiliza neno la Bwana. Akasema, e Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kimoja kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Angalia sura ya 22. Angalia sura ya 22. Twende taratibu tu, alafu nitakupa maelekezo machache. Roho Mtakatifu anakupenda kuliko unavyojipenda wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wahudumu ndio wapeleke, wapokea mahitaji, sio watu wapeleke mahitaji. Nilitoa hiyo maelekezo namna hiyo. Kwa hiyo nyewe Wakristo kaeni tu, wahudumu wenyewe nyosha tu kidole, mhudumu atakufuata. Ndio kazi yetu. Mwanzo sura ya 22. Angalia maelekezo ya sadaka. Maelekezo ya sadaka. Anasema hivi, mstari wa kwanza mpaka ule mstari mdogo wa 5. Anasema hivi, angalia tu Biblia yako, maana natamani uangalie Biblia. Biblia ni neno zuri sana, lakini kwa wanaoipenda sheria ya Bwana. Anasema hivi, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, e Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakao kuambia. Kwa hiyo sio kila mlima, juu ya mlima mojawapo nitakao kuambia. Sio kila mchungaji, sio kila askofu, sio kila nabii, sio kila mwinjilisti, sio kila mwalimu. Mlima mojawapo nitakao kuambia. Sasa piga hesabu, ngoja nikupe tu pause. Fikiri kama Ibrahim angechukua Isaka akachomoka, ameambiwa elekea huku magharibi, sijui magharibi ni huku kwa huku, alafu anaelekea mashariki, asingempata ile kondoo. Kwa hiyo maelekezo yalikuwa yanamtengeneza kutokupoteza. Mtoaji wa sadaka hapaswi kupoteza. Mtoaji wa sadaka anapaswa kupata. Ibrahim alipomtoa Isaka hakumpoteza, alimpata. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Hakumpoteza. Watoaji wengi wa sadaka wanapoteza. Kwa nini? Hajui ni mlima upi wa kutolea sadaka. Kwa hiyo anapeleka sadaka kimapokeo, anapeleka sadaka bila kujali kanuni zinazotakiwa na sadaka. Ibrahim ni sura ya kutuonyesha sana. Anaambiwa hivi, mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahim akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu, sio alikotaka yeye, mahali alipoambiwa na Mungu. Ule mstari wa 4, alafu tamalizia hapo. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Akaona mahali pakali mbali. Akaona mahali pakali mbali. Siku ngapi jamani? Siku ngapi jamani? Siku tatu. Unajaribiwa, unatembea na sadaka. Siku tatu anatembea, lakini lengo lake sio kutembea. Haja yake ni kuona mahali pahusika. Haja yake ni kuona Mungu umeniagiza nimtoe Isaka, lakini nimtoe wapi? Akatembea siku tatu. Ni jaribu kubwa sana. Hata ile siku tatu tu yenyewe ilikuwa jaribu. Kuna mtu akishika fungu la 10, jua halitui, mahitaji yanakuwa mengi kuliko fungu la 10. Ibrahimu hakusumbuliwa. Lakini kule kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15 alipewa aina ya sadaka. Aina ya sadaka. Anaambiwaje? Ndama wa miaka 3. Maana yake lazima upate uelewa kwamba hichi kinachotakiwa si chinji kuku, si chinji mbuzi. Mungu unataka nini? Saa ingine hataki ng'ombe, saa ingine hataki kuku, saa ingine hataki bata, saa ingine hataki chochote, anataka moyo wako kwanza.
Kwa hiyo anapoamua kwamba Mungu anakuja nyumbani kwako, anakuja kwenye moyo wako, sababu nyumbani kwako ni ndani ya moyo wako. Anahitaji upate maelekezo kutoka kwake. Na yale maelekezo yanakupa 100%. Kwa nini jana nimekufundisha swala la imani? Imani ni kuwa na hakika. Ile hakika iliyoko moyoni mwako iliyobebwa na imani, imani inatangaza mbele, haitangazi nyuma. Ukifika kwenye mwisho wa mahali imani ilikoelekeza, imani haina kazi, inachukua mbele tena. Haleluya! Maanake ukishaamini kwamba Mungu ameshanisemesha juu ya habari ya sadaka, okay, imani kazi yake ni nini? Imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Okay, ukienda kwenye Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza anasema basi imani ni kuwa na hakika. Maanake imani inapata hakika ya jambo litakalotokea. Kwa Ibrahimu alipata hakika kwamba hii sadaka sio naenda kupoteza, lakini hii sadaka kinachotakiwa kwenye ile kitabu cha Mwanzo sura ya 15, kinachotakiwa ni ng'ombe wa miaka 3 lakini jike. Haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mshike jirani yako mkono, mwambie ukilima huo unatoa fungu la 10. Kwa Wamasai anaweza kusema haraka kwa sababu hata kilimo chenyewe ni cha kubeba na punda tu hapa sokoni. Kwa hiyo anajua halimaki. Kwa hiyo atasema ndio natoa. Lakini ukienda kwenye mifugo yao waulize, huwa kwenye hiyo mifugo kwa mwaka unatoa nini? Atakwambia nitatoaje wakati pia hata mwaka unaleta jangwa, alafu ng'ombe wanakufa, alafu tutatoaje fungu la 10? Nisikilize, kasome Biblia yako. Umesoma Biblia kinyume. Biblia inasema kila mwaka unahesabu 10, kwenye 10 moja ni ya Mungu. Tena kwenye Biblia ilikuwa imewekwa kanuni ya kwamba unawahesabu wa kwanza, unaweka fimbo. Wa kwanza wanapoingia kwenye boma, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, yule wa 10 hata kama ni mkondefu unaweka fimbo juu yake. Unaambia zuieni huyu sio wa kwetu. Ili ujue Mungu ni mwaminifu, jaribisha hivyo. Hajawahi kujiibia, haingii mfukoni mwake akaiba. Kwa hiyo na uhakika yule wa 10 lazima atakuwa na afya nzuri. Maana yake nini? Mungu anachotaka huyu mtoaji wa sadaka apate maelekezo. Na kwenye Agano Jipya tuko kwenye agano lililo bora zaidi. Kwa nini? Kwa sababu tuna Roho Mtakatifu anayetuongoza usiku na mchana. Sema amen. Maana yake sio tu kwamba tunakurupuliwa, hapana. Roho Mtakatifu anazungumza na watu kila every time, every hour. Anazungumza nao. Ni kazi yetu sisi kumkataa, lakini sio kwa mazungumzi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Pata aina ya nguo Mungu anayetaka umnunulie mchungaji, kama ni mchungaji, kama ni askofu, kama ni nani, pata aina, pata aina. Anasema iko wapi? Iko kibiblia. Kasome Biblia yako. Angalia kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 25. Mimi ninachotaka Biblia uwe nayo. Kama hauna Biblia una matatizo ya akili. Angalia Biblia yako sura ya 25 kitabu cha Kutoka mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Biblia inasema hivi: Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii. Anaanza kutoa rangi sasa. Cheki alivyo mwaminifu. Sio kila sadaka. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii. Kwa hiyo Musa lazima asikie. Kuhani lazima asikie. Bahati yetu mbaya sana makuhani sahihi, kama hata mshirika akileta sadaka haijatosha, ndani yetu tunashuhudiwa kabisa hii sio sadaka salama. Tunasema tu Bwana mbariki huyu mtu, Bwana usimpungukie. Usio tu, hiyo sio baraka. Mimi sitaki hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama nitasimama leo niletee sadaka, Roho Mtakatifu akishanisemesha nitakuuliza swali moja. Umepatana naye? Umepatana naye? Umekubaliana naye? Usilete tu sadaka. Na hii lazima tuwe makini sana watumishi tunaotumika mbele za Bwana. Kwa sababu sadaka zingine zina mtego, sadaka zingine zina ukoma. Kamuulize Elisha, alikataa sadaka ya Naamani. Akatoka mtumishi wake anaitwa Gehazi, akakimbiza hiyo sadaka, akaishia kupata ukoma wa Naamani. Akasema sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii.
Akahesabu dhahabu, fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu, kijani hataki, kijani hataki. Kwa hiyo kama mtu ni CCM amekosa ya kwake. Sijaleta chama hapa, nimemleta Yesu alivyo. Sema amen. Sadaka utakayepokea mikononi mwao ni hii. Akaanza kuhesabu, akaendelea, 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 akaangalia mpaka mstari wa 7. Aliendelea, akiendelea, akiendelea. Sikiliza mtu wa Mungu naye nisikiliza. Lengo sio sadaka, lengo ni aina ya sadaka ni ipi inayotakiwa na Mungu. Sio swala la kutoa tu sadaka, ni swala la kumsikiliza Roho Mtakatifu. Anataka sadaka ya namna gani nyumbani kwako? Kama anataka sadaka ya kuku, mpe kuku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maanake anajua moyo wako mahali unako pahitaji. Anajua pia mahitaji tulio nayo. Biblia inasema kabla hatujaomba Mungu ameona mahitaji tulio nayo. Haleluya. Sadaka utakayepokea mikononi mwao ni hii. Akasema ngozi ya rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi na ngozi za kondoo waume. Hataki za kondoo wa kike. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja tuongee cha kweli. Kati ya kondoo ya ngozi, kati ya ngozi ya kondoo wa kiume na ngozi ya kondoo wa kike. Hivi leo kama Mungu anakuambia hataki kondoo ya dume, kondoo dume, alafu wewe unapeleka ya kondoo jike. Wewe hakika umepoteza. Umepoteza. Watu wangapi wamepoteza? Watu wangapi wamepoteza? Watu wangapi wametoa sadaka hawaoni matokeo? Wakaishia kusema sadaka ni utumwa tu. Watu wangapi wametoa sadaka wakaishia kusema kutoa sadaka kwanza ni desturi ya wazungu. Sio desturi ya wazungu, kasome Biblia yako. Ni desturi ya mbinguni. Sio desturi ya wachungaji. Sio wachungaji wenye nasaba ya sadaka. Mbinguni wamewekwa wachungaji na makuhani na wote ambao wanatumika mbele ya madhabahu ya Bwana kama mawakili wa siri za Bwana. Sio kazi nyingine, wanasimama kumwakilisha Yesu kuhani mkuu. Haleluya. Maanake hawasimami wao, yuko Yesu aliyewaweka. Ndio maana wakipokea sadaka yako wanainua mbele za Bwana. Utasikia akisema Mungu katika jina la Yesu. Hasemi katika jina la Loyshock, hapana, katika jina la Yesu. Kumbuka rehema juu ya sadaka ya ndugu, msaidie. Hataji jina lake. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni wakili. Hakuna wakili anayekwenda kusema mimi yule mtu alinigonga, alinigonga. Hapana, atasema mteja wangu aligongwa, yuko mahakamani. Kadhalika sisi watumishi, mbinguni wanajua umekwama wapi. Mbinguni wanajua mtoto wako amefeli shuleni. Mbinguni wanajua kwamba huna karo ya watoto wa shule. Mbinguni wanajua mume wako hakai nyumbani. Mbinguni wanajua mume wako akija ni vibao ndio salamu. Ukitoa sadaka Mungu anamkamata yule mume, anamlegeza, anamshika na kamata ile mikono yake. Kwa nini? Kwa sababu aliyepokea sadaka ana nguvu kuliko mume wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, ukitoa sadaka kikamilifu, wachawi hawaoni hiyo mlango wako. Wacha wazunguke usiku na mchana, kutakucha wataondoka. Nasema kutakucha wataondoka. Walikuja majambazi kuja kutuvunjia nyumba. Mimi hapa, walikuja majambazi kuja kutuvunjia nyumba. Na wanaelewa siku hiyo sipo. Kwa bahati ya Mungu nimeenda kuchapa injili na chapa injili kwenye kona nyingine. Wakajua mke wangu yuko nyumbani, alafu akamtuma agent wa kwao, akakaa yule agent, akasubiri mauzo, akajua kwa kweli hakuna mtu ametoka, akapeleka hela benki. Kwa hiyo kwa vyovyote hatukosi milioni 20. Iba kila mahali, lakini usiibe kwa watakatifu wa Bwana. Wale majambazi wakaitana, na walikuwa wametoka Dar es Salaam wakaiba Morogoro, lakini walipoiba wakapata mahali pa kuuza gari, na ile gari yule aliyenunua naye ni mwizi. Kwa hiyo aliponunua, alipopeleka gari akamwambia nisiwaone hapa, ndaita polisi. Na ameshaingiza gari kwenye ua yake, ndaita polisi. Kwa hiyo ikabidi miguu iwasaidie. Kwa hiyo akasema tunarudije, na wengine ni wa Kenya na wengine ni wa Tanzania. Sasa wanafanyaje? Wakapeana Alama za kwao, wakasema twendeni mahali fulani. Kwa hiyo wakatuma taarifa, wakamwagiza nyoka wao, wanaita nyoka kwa lugha ya kijijini, wakamtuma aje angalie siku hiyo mauzo ni shilingi ngapi. Sawa, hamna shida. Wakaja. Kwa hiyo yule kijana aliyetumwa akawahakikishia kwamba leo biashara imefanyika na hakika hamna aliyepeleka hela. Nimehakikisha hamna aliyepeleka hela benki, hamna, maana benki iko mbali, hakuna, hakuna. Njooni, wacha waje. Wanakwenda wanasogelea nyumba, nyumba inakuwa bahari, nyumba inakuwa bahari, nyumba inakuwa bahari. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Wanaondoka, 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 wanakaa kikao. Kwa nini ile ni bahari? Bwana, siku zote ile ni nyumba. Wanarudi wakikuta mbuyu. Sasa kwenye mbuyu watafanyaje? Haya, mbuyu utafanyaje? Mbuyu utaiba mbuyu? Mwambie jirani yako utaiba mbuyu. Wakarudi mara ya tatu, mara ya tatu wakakuta ile bahari inawavuta, wanataka kudumbukia ndani ya bahari. Wakaambiana, aisee, mbona hii kitu inatuvuta? Wakarudi nyuma, miguu ikawasaidia. Wataenda wapi sasa? Hamna, haibiwi. Unajua sio sisi tunalinda. Alo, nisikilize. Yuko simba wa kabila la Yuda, amesema malaika wa Bwana hufanya vituo kwa walichao jina lake, wakiwazungukia mchana na usiku. Sema amen. Kwa hiyo akaenda akakaa kikao. Unajua tunakuja kupata wa ushuhuda miaka miwili baadaye, tulienda kwenye kijiji fulani tu, mtu mmoja akaokoka. Alipookoka wakina mama wakalia kwa sababu ni jambazi sugu. Na akasema nimeokoka kwa sababu huyu jamaa huyu huyu huyu, maana yake mimi ndio jamaa. Huyu ana kitu cha tofauti sana. Huyu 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 huyu, mwambie huyu huyu jamaa. Tumeenda kwake kuiba, nyumba inakuwa bahari, nyumba inakuwa mti, nyumba inakuwa mbuyu. Tunaibaje sasa? Anasema siku hiyo tulipotoka tumekosa kuiba, tukaenda njia ya Haraa. Tunasubiri magari yanayopita Haraa. Okay, subirini magari yanayopita Haraa. Ikaja gari imebeba jeneza. Wanasema tukawakamata, tukawateka nyara, tukatoa jeneza mpaka na maiti tukatoa, tuangalie amefungiwa nguo gani. Wakasachi watu wanaobeba maiti, wakapata hela ya kuwekea mafuta gari yao ya wale wanao Kenya kwenda Kenya. Lakini mtakatifu amelindwa na Bwana. Sema amen. Maana yake sadaka yako inaweka boma. Wakati watu wanaumwa, wewe unatembea una ni nchi nzuri ya metameta, yaonekana uko mbali, wala hauna shida. Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana akiwa upande wetu, nani atakayekuwa juu yetu? Oh, nisikilize mtu wa Mungu, ukitoa sadaka, Bwana anakuwa sehemu yako, Bwana anakuwa upande wako, Bwana anakulinda usiku na mchana, Bwana analinda watoto wako, Bwana analinda kizazi chako, Bwana analinda mifugo yako, Bwana analinda shamba lako. Wakati watu wanakosea tarehe ya kulima, wewe unajua tarehe ya kulima. Wakati watu wanakosea saa ya kudunga ng'ombe, ng'ombe wako hawadungwi sindano, wanakula hewa ya Yesu. Sema amina. Fanya namna hii mkono wako kama una amani ya Yesu. Oh, sijui nina typhoid, sijui nimeambiwa nina cancer, sijui nina uvimbe. Nisikilize mtu wa Mungu, hiyo ni hodudu. Tengeneza mambo ya nyumba yako wewe mtu wa Mungu. Yesu yuko mlangoni. Kwa saa usiyodhani, mwana wa Adamu yuko mlangoni. Nisikilize rafiki yangu, vyote ulivyo navyo sio vya kwako, ni vya Yesu mwenyewe. Kwa hiyo leo ninakufundisha kwenye vilivyo vya kwake, sio kwenye vilivyo vya kwako. Nakufundisha kwenye agano la kwake ambalo ameliweka kwenye njia ya kukubariki wewe. Akikubariki, kumbuka aliyekubariki. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndio akupaye nguvu za kupata utajiri. Sema amina. Fanya hivi, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Ukimpenda Yesu, penda na vitu vyake mpe. Kama Yesu ni Bwana, usizuie vya kwake, mpe. Nazungumza na mtu mmoja, mpe. Na nakwambia hivi, wewe kataa kumpa, hamna shida, lakini Bwana ametoa, Bwana ametoa. Tutakutupia udongo. Na hata hajachukua huyo Bwana, ni shetani amekuchukua. Kuna watu hapa wana miaka mingi, miaka yake ni chache, lakini ni bibi.
Halo, mwangalie jirani yako, mwambie ni wewe. Aing'or oltung'ani nijo korpayian looseuri, kumbe ornyanguloi ake, aibu yake. Yaani mtu ameonekana kama mtu wa rika ya kubwa kabisa, wale wazee wetu waliotuleta, kumbe ni mjukuu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukimpenda Yesu anaurejesha ujana wako kama tai. Kila siku unazidi kuwa mdogo, watu wanakupa habari yako, wakati wewe wadogo zako wanaambiwa shikamoo mzee, shikamoo mzee, wewe unaambiwa habari yako, halo halo halo, habari yako. Usikatae hiyo habari, ni Yesu anakurejeshea miaka yako kama tai. Haleluya! Wakati watu wanasema mimi siwezi jamani, siwezi kunyanyuka, mgongo unaniuma. Asante Yesu, maana unaponya na hiyo migongo waliokubali kumpa Yesu maisha yao. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Halo, nisikilize mtu wa Mungu, nakupa neno la mwisho. Fanya mapatano na Yesu haraka, maana hujui kesho yako iko nini. Narudia tena, sikutishi. Fanya mapatano yako na Yesu haraka, maana hujui kesho yako kuna nini. Vitu utaviacha na wewe utaondoka. Daudi akasema mimi ni nani na watu wangu ni nini? Katika vilivyo vya kwako tunakutolea. Kila tulicho nacho ni mali ya Bwana. Ndio maana alipokuwa anamwambia Musa, alikuwa anachagua yeye. Sio swala la mtu kuchagua, ni yeye Mungu alikuwa anachagua, anapendekeza, nataka hiki, nataka kile, hii sitaki, nataka kile, kile sitaki, sitaki, nataka hili. Kwa nini? Anataka maisha yako yawe kama anavyotaka yeye. Maana mtoaji wa sadaka anatengeneza mfumo ambaye mbinguni wakitazama wanasema kaangalieni, kama wakati ule wa Ayubu. Wakati wa Ayubu shetani anaambiwaje? Anaambiwa umemuona mtu mwelekevu ambaye hapana kama yeye, mtu anayenicha mimi. Mtoaji wa sadaka anafungua mlango mbinguni. Mbinguni Mungu anajitukuza kwa sababu ya wewe unayetoa sadaka ipasavyo. Haleluya.